Ebana, moja ya habari kubwa kweli kweli ambayo ina trendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii hapa nchini Tanzania ni habari kuhusiana na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, majina yao kukatwa katika nyadhifa ya kugombea uwenyekiti wa vijiji pamoja na vitongoji. Habari hizo zimezagaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Viongozi wengi wa Chadema ambao walijitosa katika kinyang'anyiro cha uchaguzi, hakika TAMISEMI wamewakata wengi kweli kweli, kitu ambacho kimezua gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kimemuibua katibu wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo CPA Amos Makala ameweza kuzungumzia swala hilo la watu kukatwa. Nikimnukuu Amos Makala amesema kuwa nitumie nafasi hii kuwaomba TAMISEMI ambao ndio wasimamizi wa uchaguzi huu waitendee haki CCM na vyama vingine vyote vitendewe haki. Tunaamini uchaguzi utakuwa huru na haki na atakayeshinda kwa haki atangazwe. CCM hatuhitaji upendeleo, hatuhitaji kubebwa, tuko tayari kwani tulishajipanga. Hatuhitaji mbereko na TAMISEMI itende haki kwa vyama vyote vya siasa vilivyoweka wagombea, na sisi tupo tayari kushindana na tutashinda kwa haki. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameyaongea katibu wa halmashauri aitwaye Amos Makala. Ameona kile ambacho kinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Viongozi wengi wa Chadema wanakatwa majina yao, kitu ambacho sio kizuri na kinaharibu taswira ya uchaguzi ambao unafanyikaga kwa amani kweli kweli. Makala ameingilia kati, amewaomba TAMISEMI watende haki na isipendelewe CCM kwa sababu CCM wao wamejipanga na kujidhatiti kwa ajili ya kushinda uchaguzi katika ngazi zote. CCM haihitaji mbeleko, CCM iko vyema kweli kweli. Ndio kitu ambacho anakizungumzia hapo Amos Makala. Maoni yako ni yapi kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Makala? Andika hapo katika sehemu ya comment.